Mambo ni vipi mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ? Hii ni time nyingine nakutana na Mr. John ndani ya TopVibe TZ. Jukumu langu kubwa ni kukudondoshia zile update zote kali zinazotendi kwenye mitandao ya kijamii. Jukumu lako ni kubonyeza tu button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa TopVibe TZ. Na leo kubwa zaidi ni kwamba tuna hii inayomhusu Mheshimiwa Donald Trump, rais wa Marekani. Kikubwa zaidi ni kwamba kwa siku ya leo Mheshimiwa Donald Trump ameweza kulihutubia taifa la Marekani kupitia mkutano aliofanya na waandishi wa habari. Hotuba hiyo ya Mheshimiwa Donald Trump aliweza kusema kwamba huu ndio wakati sahihi wa kupambana na korona kwa njia sahihi kabisa, na tupo tayari kuondoa vikwazo vyote likiwemo swala zima la lockdown ili wananchi waweze kufanya shughuli na kupambana na hili janga kwa njia sahihi kabisa. Ikiwa ametilia mkazo, ni lazima swala la kuvaa barakoa pamoja na kunawa mikono mara kwa mara. Labda tu mtu wangu nikwambie kikubwa zaidi ni kwamba hili limekuja tu baada ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, kufanya mkutano na waandishi wa habari na kuendelea kuwa na msimamo wake ule ule wa kuto kukubaliana na swala la kutia lockdown sehemu yote ya Tanzania. Na kupitia mkutano huo Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliweza kulihutubia taifa kupitia waandishi wa habari na kusema kwamba wamejaribu kufanya utafiti kama serikali kupitia baadhi ya wataalamu walijaribu kuchukua sampuli tofauti tofauti kutoka kwa wanyama akiwemo mbuzi, ngwale na nyingine walichukua kutoka kwa papai, na hizo sample ziliweza kupewa majina ya binadamu na kupelekwa katika maabara ya taifa kwa kutumia majina ya wanadamu. So hiyo issue iliweza kutrend sana baada ya Mheshimiwa Rais kusema kwamba majibu yalitoka kwenye hizo sample ni positive, ili hali ilikuwa bado zile sample zilikuwa hazijatoka kwa mwanadamu. So kupitia issue kama hiyo, Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliweza kusema labda huenda kuna mchezo mbaya ambao mabeberu wanatufanyia au kuna mchezo mbaya ambao unafanyika hapo katika maabara ya taifa. Na kupitia issue hiyo iliweza kumake sana headline kimataifa. Isitoshe, mheshimiwa alizidi kutilia mkazo swala la kufuata utaratibu wote uliotolewa na mamlaka dhidi ya kupambana na hii vita, ikiwemo swala la kuvaa barakoa na kunawa mikono mara kwa mara. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliweza kusema kwamba wao kama serikali wasione kwamba wamekaa kimya, wapo na washawasiliana na serikali ya Madagascar. Kuna dawa ya corona imepatikana kwa Madagascar na yupo tayari kuituma ndege hiyo ili hiyo dawa iweze kufika nchini. Lakini isitoshe zaidi kwa siku ya leo, kikubwa ni kwamba mwanamuziki mkubwa kutoka Tanzania na Afrika DIAMONDPLATNUMZ kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti clip ya Mheshimiwa Donald Trump akiwa analihutubia taifa la Marekani, na kwa chini akiwa ameambatanisha caption ambayo aliandika hivi: "I hope now you understand how smart and genius my president John Pombe Magufuli is. Sometimes we need to solve our family matters according our family nature and not neighbors." Kisha akaandika kwa Kiswahili, nafikiri sasa mmegundua ni kiasi gani rais wetu John Pombe Magufuli ana akili na hafanyi vitu kwa mhemuko. Kisha akaendelea kusema sio kila kitu tunatakiwa kuiga, vitu vingine lazima tuvitatue kulingana na uhalisia wa nchi yetu. Alafu akamalizia kwa kusema tuendelee kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya ili kuendelea na mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa korona. Labda nikwambie tu mpenzi mfuatiliaji wa TopVibe TZ, hii ndio caption ambayo aliweza kuiambatanisha DIAMONDPLATNUMZ kwenye hiyo clip aliyoposti ya Donald Trump kwenye ukurasa wake wa Instagram. Labda tu tuambie maoni yako ni yapi, na kikubwa zaidi ili uendelee kuwa mwanafamilia wa TopVibe TZ ni vyema kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe ili kupata notification kwa wakati mwafaka zaidi. Asante sana. Langu jina ni Mr. Joe. Bye bye.